Hapa kuna matunda nataka kuchuma. Bro, hold on my brother. Najua hutaki nizungumze hichi. I want to say this louder. Everybody can understand what I'm talking about. Seven usiplay mziki. Sorry bro. I want to say this louder. Najua hapendi niseme hivyo. Najua hapendi niseme hivyo. But he gave me 100 million shilling. Kwa sababu alijua kwa nataka peace na upendo na ndugu zangu. Kwa sababu nisingeweza kulipa pesa ingekuwa ni vita. But he gave me 100 million shilling kulipa. I love you so much. Seven, hold on bro. Chill, relax. He gave me 100 million. Leo hii tuko hapa, tuna Konde Music Worldwide, tuna Konde Gang and he's around me. Tunashirikiana, muda mwingine tunamstress. Niwaambie kitu kimoja, Jembe ni mtu ana majukumu mengi sana. Kwanza kabisa ana kampuni yake ya insurance ambayo inaitwa Ndege Insurance, lakini pia ana maboti huko Mwanza, ana ma beach club, ana ma radio, ana Jembe FM. Mpaka mimi nikimpigia simu nikamwambia boss, njoo kwenye swala langu, muda mwingine anajishtukia, lakini anaacha hivyo vitu vyote anakuja kunisikiliza. Bro, hold on, chill. Chill bro, chill bro. Anaacha vitu vyote anakuja kunisikiliza kwa sababu ni mdogo wake. He's not here after money. He's here to support me na kuhakikisha kwa career yangu inafika pale. And I told him like, you know what? I love you my brother. I will try my best to make you happy and to make my family happy. I love you so much my brother Jembe. Na nimetaka kuzungumza kwa sababu nyimbo hii hapa, wimbo huu hapa mpaka kesho ndio favorite song yake kwenye album Afro Beast. Na ndio maana nimeamua kusema haya. I'm sorry kama nimemkwaza mtu yoyote. Binadamu siwezi kukamilika, lakini nimejikuta nazungumza kwa sababu ni ukweli ambao upo kwenye moyo wangu, siwezi kuficha. I love you so much my brother Jembe ni Jembe. Kesho na kesho kutwa ukiwa tajiri kupitia Harmonize, people they need to understand that you work it so hard because of me brother, and I love you so much bro. Naomba uende ukapumzike bro, don't cry. I love you so much.
Work, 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 working on a weekend like usual.
It's not easy for somebody who don't know you to invest to you 100 million Tanzania shilling. It's not easy. But he said, you know what, Harmonize, this is your dream and I support you. And I know you're looking for the peace. You don't want problem with anybody. I will give it to you. Alienda kwenye bank account mchana, hata mimi binafsi sikuamini. Then he put 100 million shilling. He gave it to me. I love him so much. So before you say anything, you have to know that Jembe is most important person. Lakini pia mtu mwingine ambaye anaweza kumshukuru ambaye amefanya Konde Music Worldwide kuwa hapa leo, nikizungumza mambo yote haya ningetoka bila kumshukuru my manager. She is female, lakini yuko pale halali mpaka saa 11 alfajiri. My manager Beauty, naomba uje watu wakuone. Huyu ni mwanamke mfano wa kuigwa. Mimi ni kati ya watu ambao the most complicated people, nafanya kazi mpaka saa 12 alfajiri. Muda mwingine namuonea huruma kwamba manager, kwani usiende kupumzika? Ananiambia no problem, I'm here. Muda mwingine tunaweza tunataka kusafiri, naambia manager, wewe si bora ubaki tu, unajaribu kumpa nafasi ya kupumzika, lakini ananiambia kwamba no, hapana. I told myself I want to be Harmonize manager. And najua Harmonize is the most busy artist in Tanzania. I'll be there since day one. Haikuwa rahisi sana kukubaliana na maamuzi yangu ya kutoka kwenye my former record label kuwa hapa leo hii. Naamini 80% hata mimi mwenyewe binafsi nilikuwa najipa kwamba sidhani kama nitatoboa, lakini aliamini katika mimi na akasema kwamba you know what Harmonize, I believe on your dream kwa sababu you're very positive, hujamkosea mtu yoyote na Mwenyezi Mungu atakuona na atakufikishia pale ndoto zako unapohitaji. I'll be there to support you. Mpaka leo yuko hapa, anasimamia kazi zangu, anajua kitu gani nakula, anajua nalala wapi, anajua pia hata wasanii wapi ambao wamesainiwa contract zao zipoje, mahitaji yao yapoje, ana take care. Siku tukipata tunakula, tukikosa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo anatoa riziki.
Sisi Konde Music Worldwide sio matajiri kama nilivyozungumza mwanzo kuwa ni kampuni ndogo kabisa. Ndio kwanza tunaanza kutapatapa, tunachokipata tunakula, tukikosa tunamshukuru Mwenyezi Mungu. I love you so much and I'm here just to show you that how much I love you and to respect you. Ujue tu kwamba Harmonize anakupenda na anakupenda sana zaidi ya unavyofikiria. I love you so much, my manager Beauty. Sijamaliza. Shout out to my manager Rajab Mchopa. My manager Rajab Mchopa, where you are, my brother, my assistant manager. Come here, my brother. People that want to see you, my nigga. Lady, they want to see you, my nigga. Siku moja nilikuwa nipo UK, nikampigia simu Mchopa, nikamwambia Chopa, Rajabu, yeye ni Rajabu kama mimi, tunafanana majina yetu halisi, huyu ni Rajabu, mimi ni Rajabu. Nikamwambia manager Mchopa, kwenye haya maisha naamini chochote ambacho anaweza kufanya binadamu mwingine, wewe unaweza kufanya. You can be Mr. Sunday, you can be manager yoyote kwenye hii dunia, as long as you believe in yourself and you are ready to do it. Akaniambia kweli? Nikamwambia yes, of course. Nachukua brand yangu na ikabidhi mikononi mwako. It's not an easy, it's a risk, lakini nikasema kwamba bro, let's do it. Popote utakapokwama niambie kwamba Hamo nimekwama hapa, I'll be there to direct you, kwa sababu mimi nimekuwa katika music industry kwa muda mwingi, kama sikosei ni miaka 6 sasa hivi. Kuna vitu ambavyo unavijua, huenda kwa bahati mbaya meneja yangu huvifahamu, nitakuwa hapo kukuelekeza, lakini I believe you can be there on behalf of me, na unaweza kufanya kila kitu ambacho mimi natamani ukifanye. Utakosea mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, utajiuliza, tutafika pale, kwa sababu we believe in future. Tunaamini katika umoja wa vijana. That's my person assistant manager. Mchopa ndo anajua navaa nini, leo nimekula nini, nimelala wapi. Sometimes hata mke wangu kipenzi Sala anakuwa ajui nimelala wapi, lakini Mchopa anakuwa anajua nipo wapi na nafanya nini. That's my person assistant manager. I'm here just to tell you that I love you so much and I got so much love to you. We started from the bottom and we're here and we go there tomorrow. We got so much things to do. We got wrong way to go. And nichukue nafasi hii, nisingependa kumshukuru mmoja mmoja, lakini just believe the all Konde Gang Music, the all Konde Music Worldwide team. Nawapenda sana. Before sijamaliza kuona mwisho, ningependa kuona wasanii wote wa Konde Music Worldwide waje hapa mbele, waandishi wa habari wapate picha ya pamoja. Naamini kwamba huu ndo mwanzo wa muziki wetu, huu ndo mwanzo wa ndoto yetu kuelekea kileleni, kuelekea katika mafanikio. Wasanii wote wa Konde Music Worldwide, I see you my nigga Country Boy, come on the stage. Leo ni siku yako. Ibra, Kili, Chidi. Ibra, Kili and Chidi, naomba msogee hapa mbele. This is family team. Watu waone, and I'm here to thank everybody na kuwaomba waandishi wa habari, vyombo media zote zitusupport kwa sababu we believe we got a long way to go. We got long way to go. Na sisi si chochote si lolote bila medias, bila Watanzania. Sisi ndio kwanza tunaanza, hatuna chochote kile. Kama mnatuona mbele zenu, sisi ni vijana watano ambao tunatoka katika familia za kimaskini. Mimi sina pesa, lakini niliamini katika kipaji cha Country Boy, nikasema kwamba that's my brother, anaweza kufikisha ndoto zake pale, at least kuifanya familia yake ifurahi. Country Boy kwa historia yake fupi ambayo nimeipata, hamna kitu kizuri kwanza kufanikiwa wakati wazazi wako wako hai, wanakuona, wanaona haya mafanikio ya mtoto wetu. Kwa historia fupi ambayo nimeipata, yeye mwenyewe hajaniambia, lakini babu wa kitaa aliniambia kwamba Country Boy kwenye maisha yake hajawahi kumiliki gari, lakini pia hata mzazi wake ana believe kwamba Country Boy hajawahi kumiliki gari. Ni msanii ambaye yuko siku nyingi katika industry hata before mimi, lakini amekuwa akimuona akidrive magari, lakini hajawahi kuona Country Boy anamiliki gari yake halisi. Imagine leo furaha iliyoje, mzazi wake yuko pale binti Mandingo kushuhudia kijana wake, mtoto wake wa kiume. Huenda mama yangu kwa sasa hivi ni too late, ameenda kupumzika, lakini imagine furaha iliyoje kuona mwanae mtoto wake leo kumzaa mwenyewe yupo katika record label hii, lakini pia anamiliki usafiri wake mwenyewe. Ni furaha sana. So licha ya mafanikio mengine, lakini leo ni furaha na kitu cha kimsingi zaidi. So we are here to make our families proud.
Imagine mtu kama Ibra leo ametoka Tandahimba huko Lukokoda ndani, babu yake, mjomba yake, shangazi yake na mjomba hajawahi kumiliki hata bodaboda. Leo hii anamiliki gari yeye Ibra. That's the best moment, you know? Ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu. So the point ni kwamba sisi ni familia za kimaskini, naomba mtu support, tushike mikono, msitupe. Sometimes tunawakwaza kama binadamu, msituhukumu, tusameheni na mtambue kwamba sisi ni binadamu, hatuwezi kuwa perfect muda wote. Muda mwingine tutakosea, muda mwingine tutapatia, lakini just believe that unaponisupport mimi, unapomsupport Country Boy, unapomsupport Ibra, Kili pamoja na Chidi, unasupport familia za kimaskini, ili kesho na kesho kutwa shilingi mbili tutakayoipata inaenda kufariji familia nyingi sana, kujenga faraja za familia nyingi mno. So ndio maana nimewaita hapa kwa pamoja mtuone, sisi ni familia ya watu watano, tunategemea kuwa familia ya watu wengi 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 zaidi kwa mapenzi yenu na support yenu. Huu ndo mwanzo, ndo kwanza tumeanza. Country Boy amefanya EP, ngoma zote ambazo ameperform hapa ni za kwenye EP yake, ambayo for the first time ngoma ya kwanza ambayo ni introduction itatoka kesho asubuhi mapema, lakini EP rasmi itatoka tarehe 20 ya mwezi wa 9. Ngoma zote amefanya collab na CHA kutoka Nigeria, amefanya collab na Skills kutoka Nigeria, amefanya collab na mimi, amefanya collab na wasanii kutoka South Africa, amefanya production na maproducer tofauti tofauti kutoka Tanzania. So I'm here to beg you to support, mtupende na muamini na mtuhurumie kwamba sisi ni vijana wa Kitanzania. Furaha yenu, support yenu ndio inatufanya tuweze kutimiza ndoto za familia zetu za kimaskini. Nimalize kwa kusema asante sana kabla sijaimba nyimbo yangu ya mwisho, na niwaruhusu wasanii wenzangu akina Country Boy, Ibra, Kili pamoja na Chidi wakapumzike niweze kumalizia ngoma ya mwisho. Bro, thank you so much for coming, man. I love you so much. That's.